Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 10 aya 2 hadi aya 16. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamuuliza, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe huku wakimjaribu?" Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa ya kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu alifanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu na asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari za neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mkewe akimwacha mmewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Neno la Bwana. Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumba kwa ulimwengu alifanya mume na mke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwala Yese. Omuganza balio mwabasize muhila, wangetakiwa waje kusali hata kama mnabaganza. Na sisi hatujambo, ni wakaribishe wapendwa katika tafakari fupi tuweze kufafanuliana ujumbe wa Mungu anaotupatia katika masomo haya tuliosomewa leo tunapokutana kwa ajili ya kusali kama nilivyosema mwanzoni mwa misa, tukikutana kwa pamoja na kanisa zima kuadhimisha Dominika ya 27 ya mwaka B wa kanisa. Kama ningetakiwa kuwa mhubiri wa kufanya summary kabisa, ufupisho, ili tuweze kwenda nyumbani haraka tukanywe chai, ningesema Dominika hii ya 27 ya mwaka B wa kanisa inatufundisha juu ya ujumbe mkubwa mmoja: asili na malengo ya ndoa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunakumbushwa au neno la Mungu linajikita hasa kuzungumzia maisha ya ndoa ambayo asilimia ngapi sasa? 90 eti? Asilimia kama 90 au hata okay, 80, 99 hayo wote huingia katika maisha haya ya ndoa. Ndio maana somo la kwanza tumesikia namna ambavyo Mwenyezi Mungu anaadhimisha ndoa takatifu ya kwanza kati ya Adamu na Eva, akawabarikia akawaambia ninyi mwili mmoja. Na Adamu akamwona mwenzake akamwambia, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, sasa huyu ni nyama kutoka katika nyama yangu, ataitwa mwanamke aliyetwaliwa katika mwanaume. Masomo yote mawili, hasa somo la kwanza na somo la Injili, vinatufundisha juu ya ndoa ambayo tunaifahamu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo kila mmoja aendelee kutafakari maisha ya ndoa. Kama una mpango wa kuyaingia, kabla ya kuyaingia usiingie kienyeji, ingia ndani yake, tafakari kidogo. Haya maisha ya ndoa ni yapi? Kama bado tayari umeshaingia katika, kama bado au tayari umeshaingia katika ndoa hii takatifu, uendelee kukumbuka malengo ya ndoa ni yapi na asili ya ndoa ni nini. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitatumia akili yangu kidogo niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu na mafundisho ninayopitia kusema kidogo juu ya ndoa. Na hapa kuna kina baba. Hebu kwanza kabla ya hapo nijiridhishe, anaweza kuwa nafundisha mapadri waliofunga ndoa takatifu ya kanisa, tumfungie Yesu mkono na kumshangilia. Safi kabisa, zaidi ya nusu ya kanisa. Wale ambao ni wachumba sugu, hawataki kufunga ndoa, usiogope kushangilia. Tumshangilie Mungu. Hawamo. Okay, leo katika Dominika ya 27 masomo hasa somo la kwanza na somo la Injili. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya pili kuanzia 18 na kuendelea. Mwenyezi Mungu anafundisha asili ya ndoa. Nimesema katika kitabu hiki cha Mwanzo sura hiyo ya pili ndipo Mwenyezi Mungu anaadhimisha ndoa takatifu ya kwanza kwa kumuumba mwanadamu mwingine aliyetwaliwa katika mwanaume, na huyo mwanadamu akaitwa nani? Mwanamke. Hawa wawili Mungu akawasema, ninyi si mmekuwa si mwili, mmekuwa si wawili tena, bali mmeunganika kuwa mwili mmoja. Kumbe ndugu zangu wapendwa, asili ya ndoa takatifu ya kanisa ni Mungu mwenyewe. Na hivi sisi ambao tu watoto wa Mungu tunaingia katika hiki ambacho Mwenyezi Mungu alikianzisha ili tuweze baadaye kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anapoumba mwanadamu anatuambia, nendeni nyie wanadamu niliowaumba Adamu na Eva, mara baada ya kuwa nimewaunganisha kuwa mwili mmoja, nendeni mkazae mkaongezeke. Sisi ambao tumeumbwa kwa sura mfano wa Mwenyezi Mungu kwa sasa tunashiriki sakramenti takatifu ya ndoa ili tuweze kuendeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu tangu mwanzo alikipanga, pawepo mwanaume pawepo na mwanamke. Kumbe asili ya ndoa sio sisi. Sisi tunaendelea kutekeleza mpango wa Mungu ambao alishakwisha uandaa tangu zamani alipoumba Adamu na Eva. Kumbe wale wote ambao wameingia katika sakramenti takatifu ya ndoa ambao tayari imeshatakatifuzwa na kuwa sakramenti, tunaingia katika asili ya kutenda kitu kilichotengenezwa na Mungu mwenyewe. Sasa mara baada ya Mwenyezi Mungu kuwa ameumba hii ndoa, akamwambia Adamu na Eva, ninyi si wawili tena, mwili mmoja. Alitaka wafanye nini? Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi hapo kila mmoja ajifunze. Mara baada ya kuwa tumesema asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe, lengo la ndoa takatifu tumesema ninyi ambao mmekuwa wawili, mliokuwa wawili mmekuwa kitu kimoja. Asili ya ndoa takatifu ambayo ni Mwenyezi Mungu, kwa mpango wa Mwenyezi Mungu na kadiri ya mpango wake, Mwenyezi Mungu aliona cha kwanza kabisa, lengo la kwanza la ndoa, huyu mwanaume aliyeumbwa na Mungu na huyu mwanamke aliyeumbwa na Mungu, si vizuri huyu mwanaume akae peke yake. Mpango wa Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu anatamani Akae na mwanamke, si vema awe peke yake. Ukifunga ndoa, lengo la kwanza ni kukaa pamoja. Tupungie Yesu wanaokaa pamoja, mke na mume. Leo nitafanya assessment mpaka nijiridhishe. Aha. Wengine hawajanyosha mkono manake, na kama hunyoshi Mungu anakuona, manake wewe hauko pamoja na mwenzako na Mungu anakuona zaidi. Ila lengo la Mwenyezi Mungu, wapendwa, amesema si vema huyu mwanadamu akae peke yake. Mwanadamu sio kisiwa. Lengo la ndoa takatifu tunayoiadhimisha hapa, tukashangilia na shangwela na tukaenda na ukumbini, tuwe pamoja. Si vema kubaki peke yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kama wewe unasali, umebatizwa na umesema mimi sitaki kuolewa, mimi sitaki kuoa, nitakaa peke yangu. Mungu amesema kadiri ya mpango wa Mungu si vema, amesema vizuri katika somo la kwanza, si vema mwanaume, Bwana Mungu alisema si vema huyo mtu awe peke yake, akamfanyia mwenzake. Lengo la ndoa ni kukaa pamoja, kuwa na mwenza wako. Tuwaombee wanandoa wote na wale wote ambao mtaingia katika serikali hii ya ndoa, mkumbuke lengo la kwanza, si vema kukaa peke yako. Ewe binti, ukue ufike mahali ukumbuke kwamba si vema kubaki mimi peke yangu. Ewe kijana, ukue ufike mahali useme si vema kukaa peke yangu, kwa kuwa Mungu amesema. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Ndoa takatifu imewekwa ili wanandoa waweze kukaa pamoja, na Mwenyezi Mungu amemfanyizia kila mmoja, labda except mimi peke yangu, mtu wa kufanana naye kama Adamu alivyomfanyia mtu wa kufanana naye, akamwambia nyie kaeni pamoja. Lengo la ndoa si vyema kukaa peke yako. Siku hizi kuna kasumba, tumsifu Yesu Kristo. Niseme nisiseme? Kuna kasumba imetokea siku hizi. Mtu anasema mimi ni single mother, single mama. Kwa hiyo kuanzia tangu alipozaliwa mpaka nakufa yeye alikuwa single mama. Mungu hakuumba masingle mama, kina mama, tumsifu Yesu Kristo. Ushindi unaolegea kama mtaka kubaki kisingle mama. Si vema mtu akae peke yake. Si vema kukaa kisingle mama. Sisi si vema kusema mimi ni single baba. Single baba Kigoma, Arusha kuna watoto watatu. Semeni amina. Single mama parokia ya Buronge mjini kule kuna Kiserengeti Girl. Leo tunakumbushwa Mungu akasema si vema mtu huyu akae peke yake, akamfanyizia kwa kufanana naye. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kwa namna pekee. Kwanza sisi ambao tumeshapata wale wa kufanana nao, tuendelee kukaa pamoja. Ajambe asijambe, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Awe analala si amefanyaje, huyo ndio chaguo, ukae naye. Kwa wale ambao tumeshaadhimisha ndoa takatifu, kwa wale ambao bado tunajiandaa, kumbuke kwamba Mungu hajaumba ubaki peke yako. Mungu ameumba ili upate mwenzi wa maisha uishi pamoja naye, na ufanye hivyo kadiri ya utaratibu wa kanisa kwa kuadhimisha ndoa takatifu kama sakramenti. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni jambo la kwanza tunalofundishwa katika somo la kwanza, sentensi ya kwanza kabisa. Mungu hataki tukae peke yetu. Mungu anataka tukae kama jamii, kama familia. Sasa wewe ndani uko peke yako, kazini peke yako, wapi peke yako, peke yako, peke yako. Mungu anataka tuwe watu wa jamii. Jambo la pili la kujifunza katika somo la kwanza, tumesikia mara baada ya kuwa amemwambia Adamu alale usingizi, Akamtengenezea huyo wa kufanana naye. Tunaambiwa Adamu alipomwona yule mwanamke alisema, sasa huyu ni mfupa kutoka katika mifupa yangu, sasa huyu ni nyama kutoka katika nyama yangu. Jambo la pili ambalo nilikuwa nimeliandaa kwa ajili ya kulisisitiza katika maisha ya ndoa ni kwamba mwanamke ana hadhi sawa na mwanaume, kwa sababu sisi sote tumeumbwa kwa sura mfano wa nani? Wa Mungu. Hakuna ambaye yuko juu ya mwingine. Hata kama baadaye ukiendelea kusoma maandiko matakatifu, mwanaume anakuzwa, anafanya kama kichwa cha nyumba. Lakini huyu japokuwa ana hadhi kubwa ya ukubwa katika nyumba, si kwamba yeye ana hadhi zaidi ya mke wake. Jambo la pili kujifunza, mwanamke ana hadhi sawa na mwanaume. Hizi ikatokea kwamba tumefanya sakramenti ya ndoa takatifu hapa, umeoa au umeolewa, halafu ukaona kwamba wewe uliyeoa huu wa thamani sana kuliko mtu mwingine. La hasha. Mungu amewafanya wote wawili kwa sura mfano wake. Kwa kuwa sisi sote tuna hadhi moja ya kibinadamu, kwa kuwa sisi sote tuna hadhi moja ya kuwa wabatizwa wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa kuwa sisi sote tunamtukuza huyu Yesu mmoja, tuna hadhi sawa. Nitasema tena, kuna kasumba nyingine ya kumuona mama hafai, mimi ndio baba, Simba wa Yuda naingia katika nyumba. Hodi mama Kachinde, fungua mlango. Hujafungua, umeshapata kibao cha kwanza, cha pili, cha tatu, narukishwa kichula, pigwa ngwara, teke. Mungu hapendi maisha ya hivyo. Sisi sote tu na hadhi sawa ya kibinadamu. Sisi sote ni watoto wa Mungu, na hivi tusifanyane mabaya. Akina baba, tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, nguzo imara ya kanisa, hekalu la Bwana, tusiwafanyie mabaya hawa ambao ni sehemu yetu. Kama tunatamani kuishi maisha mazuri ya ndoa, ni pale ambapo wewe unamwona mwenzako ana hadhi sawa na wewe. Usimbeze kwa sababu yeye ni mwembamba, usimseme vibaya hata kwa sababu yeye ni kibonge. Sisi sote hukuwa bonge, kuwa mwembamba kama mimi, hizi tu ni sifa za hapa duniani ambazo tukifa tunazikwa na hii miili yetu. Kinachoangaliwa ni roho yako ilikuwaje. Kumbe mwanadamu yeyote yule ana hadhi sawa na mwenzake, na hivi tusifanyane mabaya, tusibaguane. Tunasalimiana, tumsifu Yesu Kristo milele amina, mapendo daima, alafu nambagua mwenzako. Kumbe kama tunatamani kuishi maisha mazuri katika ndoa, tusibaguane. Sisi sote ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa kuwa tumeumbwa na kufanywa na Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya yote tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaposema tu na hadhi moja, tumeambiwa Adamu aliambiwa lale nini? Usingizi. Akachukuliwa ubavu wake mmoja, akatengenezwa mtu mwingine. Na ndio maana mnakuwa mwili mmoja. Sisi tuna hadhi moja kwa kuwa nyama aliyokuwa nayo ilichukuliwa, nyama aliyokuwa nayo Adamu ilichukuliwa ikitengeneza mwanamke mwingine anayefanana na yeye. Na hivi naye ana mbavu, ana mifupa, ana nyama, ana damu. Kwa nini utamani kumfanyia mabaya mwenzako? Na bahati mbaya sana niseme polepole watoto wasisikie, tunatendeana mabaya kiasi ambacho unamuona mwenzako kabisa hafai, mpaka unamtafutia dawa ya panya unamwekea kwenye chakula afe. Amekubana. Huyu ambaye ameumbwa kwa sura mfano wako ni mwanadamu kama wewe, ndio unamtafuta umwangamize. Yaani haujisikii amani na salama kama usipokuwa sababu ya kumfanyia mwenzako mabaya, rahasha. Halafu kanisani tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mungu apende. Sisi sote ni wana wa Mungu, tuna hadhi moja. Jambo la tatu, ndoa takatifu ya tena kwa namna pekee, ndoa takatifu ya kanisa takatifu Katoliki la mitume la kimishonari la Roma.
Wapendwa, ni ndoa moja inamhusisha mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Tumesikia katika somo la kwanza, Mwenyezi Mungu akamchukua Adamu akamsinzilisha usingizi wa kutosha, akamtengenezea mwanamke wa kufanana naye, na Adamu akasema, sasa huyu ni mke wangu kwa kuwa ametoka katikati yangu mimi, ataitwa mwanamke kwa kuwa ametwaliwa ndani yangu mimi mwanaume. Na Yesu Mwenyezi Mungu akasema hawa hawako wawili tena, ila watakuwa mwili mmoja. Ndoa takatifu ya kanisa inasisitizwa ni ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, tena mwanamke na mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Tuelewe mapema, ndoa ni moja ya mwanaume na mwanamke, sio mwanamke na mwanamke. Tumeshasikia kasumba nyingi huko nchi za nje. Ndoa aliyosema Mungu katika kitabu cha Mwanzo tulisoma leo, ametengeneza mke mmoja na mwanaume mmoja. Hajasema mke mmoja na mke mmoja. Hajasema mwanaume aolewe na mwanaume. Siyasemi sana. Mimi nasisitiza juu ya umoja kati ya mke na mume na umuhimu wa kuishi ndoa ya sakramenti iliyo moja. Ndio maana wakati wa ndoa mimi huwa napenda kuambia aliyefunga ndoa ni huyu X na huyu O, huyu Y. Sisi wengine tunakuwa na washangiliaji, tuwapigie makofi, amefurahishwa, ametabasamu, kesho amempiga yeye, kimejiona, ngoja akikomeshe. Kwa hiyo sisi wote ni washangiliaji, tumsifu Yesu Kristo. Yeye kijipeleka kule kwa yule baba kwanza, tulikuwa tunajua ngoja tukomeshe, tunashangilia tu, vimemshinda hapa kwenye wali. Kwa hiyo sisi ni washangiliaji, tumsifu Yesu Kristo. Wanaofunga ndoa ni hawa wawili wote wanaweza kuwa mwili mmoja, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Na ndiyo maana Kanisa Takatifu Katoliki likitambua kwamba lazima hawa watu wakatambue watakiwa kuwa wamoja, linawawekea tena sheria. Wewe ambao unaolewa na huyu mwenzako, kumbuke kwamba mtabaki kuwa mwili mmoja katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi mpendane, mkubaliane katika maisha yenu yote. Nasemaje? Ndiyo, hiyo ndiyo ni ndio ya kweli eti. Manake utakubali kuwa mmoja. Na hivi kama umeshaoa au umeshaolewa, lakini wewe hauko mmoja katika ndoa yako, leo kutoka hapo nje ujikung'ute, au wengine wote watoke wabaki hapo mlangoni, uende mpya mzima uko mmoja. Hawa wavamizi ninawakamea kwa jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa ni moja ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, na hawa watengeneza umoja usiogawanyika, ni mwili mmoja. Ndio maana wakitambua kwamba ni mwili mmoja, hawataki kutendana mambo mabaya. Unampiga mwili wako, unaufinya mwili wako, unaombea mabaya mwili wako. Akina mama mwingine anasema, yani baba padre, yani natamani hata mume wangu angekufa tu nikabaki hata mjane. Sala ya mama aliyekwisha funga ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amesema hawa watakuwa mwili. Sasa umechanganyikiwa kwamba ilikuwa hujui huku unasema ndio. Kipindi kilikuwa binti Teopista, unampokea Alexi awe mke awe mume wako, tena waahidi kwa mwaminifu kwake katika magonjwa na afya, kusudi mpende na kumfanya nini, ukasema ndio. Leo umesahau. Unamwombea mwenzako kweli abaki afe? Unamwambia mwenzako kweli mwanaume suruali? Tumsifu Yesu Kristo. Kina mama, leo ndiye amekuwa mwanaume suruali. Umesahau katika haya magonjwa na afya, katika kupigana, katika taabu, ungetakiwa ndiye kusema ndiyo mume wangu na sio ndio mwanaume suruali. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa takatifu ya kanisa ni moja, inabaki kati ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Tuwaombee wale wote ambao wameshaingia katika sakramenti takatifu ya ndoa, mkumbuke umuhimu wa kubaki na nia moja.
mliotuwekea hapa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, kwamba tutaenda kuishi pamoja, iwe katika raha, iwe katika taabu, iwe katika furaha, iwe katika majonzi, tutabaki kwa pamoja. Je, ni kweli bado tuko pamoja? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi baba yangu na mama yangu walitengana tangu mwaka 93, hata sijawa na akili, nishasikia baba na mama wametengana, ila walifunga ndoa, wamemzaa na padre. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wako hapa amefunga ndoa juzi tu juzi, hata mwaka hujaisha tangu nitoke hapa, nimeacha nimefungisha ndoa tayari, mmoja anaishi Kalalangabo, mwingine Mwanza. Lengo la ndoa wapendwa, ilikuwa mkae pamoja, kwa kuwa ninyi mnatengeneza mwili mmoja. Mmesahau. Ndio maana mimi nikijua hivyo nakuja kuwatandika viboko, niwakumbushe wajibu. Na kufunga na wafunga kabisa, na kufungia kwenye shati la mume wako, natembea pamoja, kwa kuwa Mungu amesema hawa ni mwili, watakuwa pamoja. Kumbe leo tutoka hapa tunakumbushwa kila mmoja mshike mwenzake, mwende mkakae pamoja. Semeni amina. Ole wenu msiposhikana, taangalia. Kumbe lengo la ndoa takatifu wapendwa ni kukaa pamoja ili kutengeneza umoja usiogawanyika. Mimi nimekuwa nikisali juu ya familia yetu nyumbani, baba mpaka analia juu mbele ya baba, baba fanya basi tulie ukae na mama. Hey, ukiwaunganisha tu kesho mmoja ameshamtandika buti, mwingine anamdanadana hivi, anampiga na kifuani, tupa kule, anadondoka kule, na anaenda tena kuishi peke yake. Kaeni pamoja, msaidiane, msikilizane, muombe neema ya Mungu iwabarikie. Mimi ndo simba wa Yuda. Sitaki kutawaliwa na mwanamke mjinga mjinga. Kina baba, tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa huna akili uliposema ninakupokea wewe Teopista uwe mke wangu. Tena waga mimi ukinifungisha ndoa nakwambia soma mwenyewe. Teopista nakupokea mimi Alex nakupokea wewe Teopista uwe mke wangu. Tena tena naahidi, unasema kwa sauti. Leo unasema Mungu anatuona. Tumsifu Yesu Kristo. Tukitoka hapa wapendwa, leo tunakumbushwa ndoa ni moja, lazima mkae pamoja. Na hivi kila mmoja baadaye tukipeana amani, umshike mwenzako, mlete karibu, mje mpokee kanisa takatifu mkiwa mmeshikana. Kwa kuwa Mungu anataka mbaki wamoja, msigawanyike. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Wapendwa, ndoa ni moja, tusitengeneze ndoa nyingine nyingi, na Mungu aliumba ndoa moja. Nafurahi sana juu ya masomo haya leo, Dominika 27, ndoa takatifu ni sakramenti ya kanisa yetu. Alafu hii sakramenti ya kanisa ipo katika kundi la tatu la sakramenti, zinaitwa sakramenti za nini? Za huduma. Mungu anataka tubaki wamoja ili tuhudumiane. Baba umhudumie mama, mama umhudumie baba, ili ninyi wawili mkishatengeneza familia mhudumiane kama familia, mwishi vizuri hapa duniani kwa muda mdogo kabisa. Baadaye tutoke hapa tulithi ufalme milele mbinguni. Tutarithije uzima milele mbinguni kama tayari kwa mwezi mmoja, kwa mwaka mmoja, kwa miaka 10 tumeshatengana? Huu mmoja ambao hautaki kugawanyika tunaotoa wapi tena? Huu mwili mmoja ambao ameunganisha Mwenyezi Mungu tunaotoa wapi tena? Kumbe ndoa imewekwa kwa ajili ya kuhudumiana, na zinaitwa sakramenti za huduma, daraja takatifu na sakramenti ya ndoa takatifu. Ni sana mimi kwamba nimepewa upadre na kanisa kwa upendeleo kabisa, wala nilikuwa sifai, halafu baada ya kuja kuwahudumia ninyi najifungia juu ya kabati na lala. Sitakuwa na maana yote ile kama sitoi muda wangu kwa ajili ya kuwahudumia waumini wangu. Kumbe sakramenti hizi mbili, ndoa takatifu na upadrisho au daraja takatifu la upadre, zimewekwa ili wahusika wanaoingia ndani mwake wahudumiane. Baba uwe radhi kumhudumia mama. Ndio maana namwambia na kuuliza kabisa, hivi kati ya wanawake ambao unawapenda hapa duniani wapi ukiwa hapa mbele ya kanisa? Kwa kweli mahabuba wangu ni huyu hapa.
Siku ya kwanza ni mahabuba, siku ya pili ni baby, ni baby au baby. Unaitanaje? Baby, si baby. My sweetheart. Hapo ni kwenye message. My darling. My everything. Ete? You are everything. Yani hadi mavi ni yeye. Si everything. Alafu baada ya siku mbili nimefunga ndoa hapa, iomva hicho kituro, yule mwanaume suruali, hicho kimaraya, hicho kikahaba. Tumsifu Yesu Kristo. Hayatoki ndani ya mioyo yetu, hatuyasemi hayo. Mungu anatuona. Leo tunakumbushwa kwa namna pekee kupyaisha ndoa zetu. Tukumbuke ndoa ni moja na kila mmoja na hadhi sawa na mwingine, na zaidi ya yote lazima tukae pamoja, tutengeneze familia. Hayo ndio maneno makubwa matatu ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia katika somo la Injili, no, katika somo la kwanza. Katika somo la Injili pia Kristo Yesu anaendelea kutufundisha kwamba tangu mwanzo Mungu alitamani watu wakae pamoja, umuhimu wa kuishi maisha ya ndoa katika nia moja tunakumbushwa leo. Kumbe tukitoka hapa kila mmoja atamani kukaa na mwenzake kwa nia moja. Sisemi kwamba maisha ya ndoa ni mteremko, kwamba utapata changamoto, zipo, lakini ukumbuke ulisema katika magonjwa na raha, katika taabu na nini na raha, lakini katika pia magonjwa na afya vyote vikubali kusudi umpende na kumtumikia huyu mwenzako. Kumbe tunapata changamoto sio sababu ya kusema tumetengana. Tupata changamoto sio sababu ya kusema wewe sio tena my baby wangu. Ilikuwaje tangu mwezi wa kwanza unanichumbia unaniita baby my sweetheart, hapo leo nimekuwa mti, leo nimekuwa vumbi kweli, leo nimekuwa sifai, nimekuwa mwanaume suruali kweli leo? Hapana. Haya yanakuja kwa sababu ya visilani, haya yanakuja kwa sababu ya kutafuta ama zangu ama zako. Hii haya yanakuja kwa sababu ya kutafuta nani awe mkubwa. Na Yesu katika Injili ametuambia kama nataka kuingia katika uzima milele mbinguni, lazima tuwe kama vitoto vidogo. Naomba wenzangu wapendwa, tunapoendelea kuishi maisha haya matakatifu ya ndoa nzuri, tuendelee kila mmoja kujibakiza kama mtoto mdogo ambao mbele ya Mwenyezi Mungu hawana hila, hawana jambo lolote baya. Muone mwenzako kama mtoto, umbembeleze kweli awe baby. Muone mwenzako kama ni mtoto, umbembeleze kweli awe mume bora, na sio kumtajia majina mabaya, kumwongezea pressure, kumfanyia dhihaka, si nini, litania kubwa ya mambo mabaya. Mungu hayapendi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mwenyezi Mungu awabarikie wapendwa. Tunapoadhimisha Dominika ya leo na kukumbushwa haya mambo ya usio ndoa takatifu, kila aliyeingia katika sekta hii akumbuke kwamba ndoa takatifu ikiwa njema, ndoa takatifu ikiwa na nia njema, ni jumuiya nzuri ambayo inatengeneza familia hapa duniani, itakayotengeneza pia familia nyingine katika uzima milele mbinguni. Kumbe tunaombea neema na baraka ziwatawale, ili kila mmoja akitoka hapa ajidogoshe, adumu katika unyenyekevu, adumu katika maisha ya fadhila, ili ndoa ziwe sehemu ya maisha bora kwa Kristo, baada ya kuwa sehemu ya vita, sehemu ya malumbano, sehemu ya sitofahamu katika maisha ya kila siku. Na mkumbuke tunafanya haya, tumeshazaa na watoto wetu. Kila siku namtukana mama na watoto wanasikia, akina Christina wanasikia, kina Lucy wanasikia. Akitoka hapo, na sio kwamba ni wadogo hawa. Mkumbuke tunafundishwa katika mafunzo, mwanadamu hazaliwi kama blanketi, kwamba ni blanketi ana jambo lolote. Ana vitu vingi vingi sana. Watoto wadogo kinachotakiwa ni kuinitiate, ni kutekeleza au actualize, kuonesha kile ambacho kimeshaagizwa tangu mwanzo wa kuzaliwa, kama kitu fulani ambacho kimezibwa, kikishakawa tu mwana kinakuwa cha kwake. Kumbe unapomtukana mwenzako kwamba wewe ni mjinga, na Lucy akasikia umemwambia mtoto wake mama ni mjinga, Lucy anasema kumbe mjinga anakuwa hivi. Mjinga ni pale ambapo mama hajafika vizuri. Okay.
Anaimeza moyoni. Kesho naye akiolewa atakuwa mjinga, atakuwa mjinga. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mnijibu? Atakuwa mjinga, atakuwa mjinga. Atasema tu na yeye mjinga, mpumbavu. Ndio maana watoto wadogo wale nikiwahubiria wanajua kutukana kama sisi tunavyojua. Wewe fara nini? Yuko darasa la pili. Ajua kutukana fara. Kwa kuwa amesikia kwa wenzake. Kama watoto wadogo walikuwa wanasikia kila siku anamwambia nakupenda, nakupenda, angetukana fara. Kumbe tuombe Mwenyezi Mungu tutulize, tutulie katika maisha ya ndoa, tufundishane yaliyo mema, tubebe msalaba kama ni msalaba kweli wa ndoa mpaka mbinguni. Somo la pili, waraka kwa Waebrania, tumeambiwa Kristo Yesu aliingia katika umauti kwa sababu ya kutupenda sisi. Aliamua apate dhihaka, afe, azikwe ili tuweze kukombolewa sisi. Hali kadhalika tunaingia katika maisha yote yale pamoja na changamoto zake, tunaziingia na kuzibeba kama zilivyo ili zitusaidie kwenda wapi? Kufikia utakatifu wa maisha. Mwenyezi Mungu awabarikie wapendwa, ili kila mmoja apyaishe ndoa yake. Usikubali ndoa yako ikapotea kienyeji yenyeji, shetani akakuzidi. Wewe umeumbwa kwa sura mfano wa Mwenyezi Mungu. Zaidi ya yote umepewa masakramenti yote ya kanisa, una neema za kimungu. Tumia neema zako za kimungu kuishi vizuri katika maisha ya ndoa, ukidumisha umoja kila siku na kujidogosha kwa kawaida katika maisha ya fadhila, ili uwe daima mwema. Yoshua bin Sira sura ya 26 anatuambia heri mume akipata mke hadi siku za maisha yake zinaongezeka. Mke mwema ni neema juu ya neema. Kwamba kina mama mmeishiwa wema. Hali kadhalika mume, heri mume akipata mke mwema hadi idadi ya maisha yake yanaongezeka. Nyie kina baba mmekumbuka kwamba nyie mmesahau kuwa wema. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tudumishe wema, tudumishe maisha ya unyenyekevu, ili tuweze kutambua haya tunayopewa na Mwenyezi Mungu, tuyapokee kama ya kwetu, tuyaishi vizuri hapa duniani, baadaye tuende mbinguni. Semeni amina basi. Inawezekana. Lakini kama wewe unataka kuishi maisha ya kawaida, maisha ambayo hayana mwanga wa Kristo, ndio kuna ugomvi, ndio kuna kuachana, ndio kuna kuona mwenzako ni mwanaume suruali, kwa kuwa tu umefuta wema wa Mungu, kwa kuwa umefuta unyenyekevu, kwa kuwa umefuta fadhila ya upendo. Tunaposali leo Dominika 27, nakumbushwa malengo ya ndoa na asili ya ndoa kama inatoka kwa Mungu mwenyewe. Hakuna kinachotoka kwa Mungu kije kwa mwanadamu kiwe kibaya. Huyu atakuwa Mungu gani tena? Mungu atuletea haya yote tunayoadhimisha, upadre, si ndoa, yatusaidie tuweze kuendelea kuwa waaminifu kwake, baadaye tufike mbinguni. Na tunaweza tu endapo kila mmoja ataendelea kuwa wa kawaida. Lakini ukiota mabawa au ukaona mwenzako katika udhaifu wake ndio mtupie mawe kwamba mke wangu nimkamata message ana date na mtu fulani, na hivi kuanzia leo na kuchana kama karatasi na kukanyaga. Umesahau, umekanyaga mwili wako, umechana karatasi mwili wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu dhambi ya kudeti, watoto msisikie, dhambi ya kudeti haifuti agano lako mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba unampokea Teopista awe mke wako, tena waahidi kwa mwaminifu kwake katika magonjwa na afya, katika taabu na raha. Taabu ndio hii message ya kudeti basi. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe tu ione, mwambie vipi umejichanganya? Umejichanganya, umeandika hivi, okay. Kumbuka wewe ni mke wangu. Achana tabia hizi, ifute, idelete tena hadi kwenye box, hadi kwenye dustbin, mwambie my habuba nakupenda mwa. Lakini kama utaona message mbaya ya maneno mabaya halafu kaichukulia hiyo hiyo kama ndio sehemu ya kumwangamiza mwenzako, hakuna ndoa tena. Mwambie tu nenda kajipatanisha na Mwenyezi Mungu, kumbuka wewe ni mke wangu, ishi vizuri. Kumbuka wewe ni mume wangu, ishi vizuri. Na Mwenyezi Mungu ameniambia ni wewe nikae na wewe unipeleke mbinguni.
Lakini ukiamua kumchana karatasi kama karatasi, ukavunja na simu yake, ukampiga, ukamfukuza, umemtenganisha kwanza. Cha pili, umesahau agano na Mwenyezi Mungu ulilofanya. Cha tatu, hakuna kwenda mbinguni. Na ukifika mbinguni lazima uulize mume wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Aliolewa sehemu gani? Wapi? Kamtafute Eva wako, mlete hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo mfungulie mlango mje mbinguni. Kumbe wapendwa, maisha ya ndoa yanawezekana endapo tu tutabaki wa kawaida. Tutakuwa kama watoto ambao tumesikia Yesu amewapokea, akawakumbatia, akawabarikia. Ndoa nzuri itaendelea kubarikiwa kama itaendelea kuwa ya kawaida, ambayo haina makuu, ambayo haingizi figisu vigisu ndani, ambayo ni ndoa iliyo njema inayoishi katika maisha ya fadhila. Tudumishe wema. Tumsifu Yesu Kristo. Heri mume anayepata mke mwema na heri mke anayepata mume mwema. Maisha yatakuwa mazuri. Hata sisi mapadre tunaenda kuwa mapadre endapo tu tutadumisha wema mbele ya askofu aliyenipa upadre, mbele ya kanisa, ninyi ambao mnaniweka mjini, naweza hata kusimama mbele yenu mkanisikiliza, nikienda kwa wema mbele yenu. Kama kila siku nataka niwapige nyewe wenyewe, niwaseme vibaya, nimseme vibaya askofu, upadre wangu uko wapi? Lazima kujinyenyekeza daima. Na Yoshua bin Sira pia anasema vizuri katika kitabu chake sura ya 3 aya 17, mwanangu, ukiendapo unapofanikiwa endelea kuwa mnyenyekevu, na hivi utapendwa kuliko watu wengine. Unapofanikiwa kuwa na ndoa, nyenyekea, utaishi vizuri, utafika mbinguni. Mwenyezi Mungu awabarikie wapendwa, na natamani kwamba mara baada ya kusema haya, ndoa takatifu zitakuwa sio ndoano, zitakuwa ndoa njema. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia maisha mema ya ndoa. Eti watakao kuwa masista tumpungie Yesu mkono. Watakao kuwa mapadre tumpungie Yesu mkono. Unaona ni wachache kabisa, ila wengi ni baba na mama. Kumbe maisha, somo la leo ni mafundisho haya tuyashike, yakae moyoni mwetu, twende kuishi maisha ya ndoa yenye malengo ya utakatifu hapa duniani, baadaye kwa ndoa hii takatifu kama sakramenti sote tuweze kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia